Mamelodi Sundowns ni timu ambayo nimewahi kuifundisha zamani. Nilifanikiwa kushinda ubingwa wa ligi ya Afrika Kusini mwaka 2006 nikiwa kocha wa Mamelodi. Nina furaha kucheza nao katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni timu kubwa na inacheza aina ya soka linalofanana na sisi. Kwa upande wa Yanga, huu ni wakati mzuri kushindana na timu kubwa, na kama tunahitaji kuwa miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika ni lazima tushindane. Mamelodi ni aina ya timu kama Al Ahly. Kila msimu wanataka kucheza hatua ya fainali na kushinda ubingwa wa Afrika kwa sababu ni klabu kubwa. Kama utalinganisha bajeti ya Mamelodi na sisi, bado tuko mbali sana. Mara ya mwisho wamesajili mchezaji kwa dola USD milioni 4, wakati sisi tunamsajili Okra akiwa mchezaji huru. Hiyo ndiyo tofauti na watu wanaopaswa kuelewa, lakini hiyo haijalishi. Mwamuzi akipuliza filimbi uwanjani ni 11 dhidi ya 11. Tunapaswa kupambana na kupigana zaidi ya Mamelodi. Kabla hatujacheza dhidi ya Al Ahly, nilisema tofauti yetu ni uzoefu wa kucheza mechi kubwa. Tulifanya makosa hapa na tulifanya makosa kwao Misri, lakini mara zote mchezo wa soka ni mchezo wa makosa. Kwa sasa Yanga imeimarika, imeshinda ligi mara mbili mfululizo, imeshinda kombe la FA mara mbili mfululizo, imecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, imecheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kufuzu robo fainali mbele ya CR Belouizdad. Miguel Gamondi ameweza kuzungumza hayo yote. Just drop your comment hapo chini kuhusiana hiki ambacho nimeweza kukizungumza right now.